Mungu
Sikiza vizuri, Uislamu ni pambo ya Mwenyezi Mungu.
aliyotupamba.
Kwanza ni pambo ya Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kuweni
Sikiza, umeuliza wapi tunaambiwa tukue Waislamu? Kuweni.
kuweni na nyinyi Waislamu.
Basi Mungu ndiye ametuambia tuwe Waislamu. Mpe maiki.
Hai, ana Google tena.
Unasemaje? Ama ufanye fanye research zako, si ndio? Afanya fanya pole pole. Mpe huyu wa pili.
Hai, huyu mwenye viatu eh? Hai, chukua kaka.
Kaka, na wewe umesema anakuita nani? Huyu amesema apige research zake kwa sababu kuna mambo anaona lazima angalie. Anatafuta mahali tunaambiwa kuweni wa Kristo. Manake tumepata mahali nasema kuweni Waislamu, kwa sababu njia ya Mungu ni moja, sio mbili. Haiwezekani kila mtu anaenda paradise. Ehe. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani? Eh?
Kwa
Wycliffe. Bwana. Ama hujui hiyo eh?
sasa swali
Swali yako gani uko nayo?
mimi nilikuambia nitakuja kesho na maswali yangu,
Oh, kesho nadhani mkutano utaisha leo. Manake ameanza karibu wiki nzima, sijui atatueleza nini. Ah, mpe huyu wa mwisho.
lakini swali langu ni kidogo sana.
Naam.
Kati ya Mungu na Muhammad unaabudu nani?
Asante sana. Kati ya Mungu na Muhammad mnaabudu nani? Huyo Qur'ani 17:110.
Sura ya 17, Suratu Bani Israili, aya yake ya 110 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sema muombeni Mwenyezi Mungu
Na ehe na sikiza, anayefaa kuombwa na kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Ehe,
kwa jina la Allah.
sikiza, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, sio Muhammad. Muhammad ni nani? Muhammad sio Mungu. Muhammad ni binadamu aliyepewa cheo na Mwenyezi Mungu ya kuwa nabii wa watu wote, wa watu weusi, kila mwanadamu ametumwa kwa ajili ya watu wote. Qur'ani 48:29.
48:29, kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Unajua hii kasumba ilikuwa na watu kuwa Waislamu wanamwabudu Muhammad. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni. Unafaa kuabudu Mungu aliyewatuma Yesu na akamtuma Musa na akamtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza habari.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad basi, Muhammad ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu na yeye pia alikuwa akiabudu Mungu. Pemaiki
Asante sana. Hiyo ni Korani.
kabisa.
Kwa Biblia, hebu nithibitishe kutoka kwa Biblia
Nikuthibitishiaje kwa Biblia?
eti Muhammad ni nabii,
Muhammad ni mtume kwa Biblia.
ni mtume. Yeah.
Muhammad ametoka nchi gani? Hebu kidogo.
Na kwa kuongezea kwa hiyo swali, tunaangalia kwa kuongezea kwa hiyo swali, tunaangalia kwa Biblia, Abraham aliitwa na Mungu ndiye akatoka. Jacob aliitwa na Mungu. Wote watumwa wa Mungu wote waliitwa. Wapi Muhammad aliitwa na Mungu?
Aliitwa na Mungu kwa kutumwa. Mpe huyo 21:107 Qur'ani, ampigie fanusi yake vizuri ndio aelewe
21:107 Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
kabisa. Na
Acha nifikie ufafanuzi peke yake.
alafu huyu kuna swali anauliza, wapi kwa Biblia Muhammad ametumwa? Biblia imemtabiri Muhammad kuliko nabii mwingine, mpaka kwa jina ukitaka unaipata. Ni nyinyi kwa sababu hamtaki kuisoma. Lau mungekuwa mnaisoma mungeipata. Safiri baba.
Inasema hivi, mitume waliotangulia
Naam. Sikiza vizuri, mitume waliotangulia, kwa sababu mitume wote wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Ehe.
kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ehe, kila mmoja
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu
Sikiza tena, anapewa Tukufu na Mwenyezi Mungu.
Wa kupelekwa kwa watu wote.
Kwa kupelekwa Huyu peke yake ndiye ametumwa kwa ajili ya watu weusi na watu weupe. Yesu ametumwa kwa watu weupe, hawatambui watu weusi, kwa sababu hakutumwa kwa watu wote. Ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Mluya hayuko, Mkisii hayuko, Mjaluo hayuko, Mkikuyu hayuko. Nabii wa Mkikuyu, nabii wa Mluya, nabii wa Mkisii ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Tulia tu hapo, mimi na kuona kijana unaelewa vizuri. Huyu anauliza wapi kwa Biblia Muhammad ametabiriwa 21:13 Isaya.
Kitabu cha Isaya 21:13 inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Ehe, mpe maiki. Umeiona kabisa, lazima aelewe huyu.
Haya, Isaya 21:13 andiko linasema hivi, ufunuo juu ya Arabuni.
13. Ehe. Mpe maiki.
Hapo sasa ndio umeiona.
Tunaambiwa kuna ufunuo huko juu ya wapi? Hiyo maiki imezima, tununue betri saa hii. Weka maiki. Kuna ufunuo uko juu ya wapi?
Arabuni
Na ufunuo unapatiwa watu gani?
ni watume,
Ehe, 3:7 Amosi. Ndio uione vizuri ufunuo unapewa watu gani? Ndio uniambie mtume gani alitoka Arabuni kama sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu ametoka Israeli. Yule aliyetoka Arabuni ndio huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3:7 Amosi.
Kitabu cha Amosi 3:7 inasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hawezi kufanya chochote Bwana Mungu
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mpe maiki. So wanaofunuliwa ni manabii.
si nabii.
Rudia 3:7.
3:7. Mimi wacha nimsogezee huyo aipate kwa njia nzuri.
Angalia vizuri.
Inasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake
Sikiza, bila kuwafunulia watumishi wake. Hao watumishi wa Mungu wanaitwaje?
manabii. Hapo mbona uangalie? Mimi nataka uangalie hapa mahali unabishana. Inasema hivi, bila kuwafunulia siri yake manabii.
Mpe maiki.
Haya, manabii. Ndio.
So Mungu anafunulia watumishi wake. Hao watumishi wake wana jina, wanaitwa nani?
Haya, wewe umesema mitume, hujasema manabii, hujasema nabii Muhammad. Tafadhali tuelewane, umesema mitume, hujasema nabii.
Asante.
Umesema kweli ama ni mimi?
Asante. Mtume, nini maana ya mtume? Mtume ni aliyetumwa na Mungu. So akitumwa anakuwa mtume.
Na nabii?
Nabii naye ni yule anatoa utabiri. Ni huyo huyo mtume anakuwa nabii. Anaweza akatumwa akawa ni mtume na ni nabii, kwa sababu anatoa unabii. Unabii ni mambo yatakayotokea. Umebwaga maiki mwenyewe. Tulia basi, usiende baba.
Usiende, usiende, tulia tu.
Tulia. Umeuliza hata jina hujapata ndio nikupatie. Jina Muhammad iko kwa Biblia pia. Ungetaka ningekupa. Asante. Mpe huyo wa mwisho naye aulize swali.
Haya, kakaangu naona huyu ni mzuri, maiki huyu anaichukua mwenyewe.
Hata walimu pia. Ukiona mwanaume amebwaga mwenyewe asaelewa kabisa. Kaka wewe anakuja nani? Weka microphone hivi.
Naitwa Boniface.
Boniface.
Yes.
Asante sana. Boniface, wewe ni Mkristo au ni Muislamu?
Mimi sio Mkristo vile na sio Muislamu vile.
Oh, sasa uko katikati. So unaona? Sasa watu wameanza kuwa katikati. Asante sana, ubarikiwe.
Swali langu,
Hebu lete hiyo swali yako tuisikie.
kuna Biblia
Biblia iko ndio hiyo hapo.
ni kitabu cha Mungu,
Biblia ni kitabu cha Mungu.
kuna Korani ni kitabu cha Mungu.
Oh, ndio maswali yako hayo.
Yes.
Asante sana.
Nauliza basi, kati ya hizo mbili ni vitabu vya Mungu?
Si ndio hiyo swali ya kwanza hiyo?
Umeuliza Biblia ni kitabu cha Mungu, Qur'ani ni kitabu cha Mungu, ndio uelezwe. Lakini kwa sababu tuko wengi, ngoja swali yako umeuliza zuri, lazima ujibiwe na upewe evidence.
Okay.
Kama Biblia ni kitabu ya Mungu, kama Qur'ani ni kitabu ya Mungu, unapewa evidence. Haya, Hassan Kariuki,